Cha Jarida tunaendelea kumwangazia mwanamke katika jamii, tukiangazia siku ya maadhimisho ya mwanamke duniani ambayo itafanyika ni siku ya Ijumaa, lakini kabla ya hayo lazima tutakuwa tunaangazia yale ambayo yameafikiwa, ni wapi ambapo hatuendi vizuri na ni wapi ambapo tunafaa kurekebisha, na pia ni kipi ambacho tumeafikia kama taifa. Karibu tena wageni wangu kwenye sehemu ya pili. Dennis, kama tulivyokuwa tunazungumza wakati tulipokuwa kwenye pumziko, hawa dada zetu hawa wawili wamezungumzia changamoto ambazo ziko kwa kweli na zingine zinadhihirika wazi, na pia kuna mwanamke wa kijijini na kuna mwanamke wa mjini. Wewe kama mwanaume ama kwa kijumla kiumbe cha kiume mwanamume atumike vipi ama atoe mchango upi ili kusaidia kumuinua huyu mwanamke?
Aha, asante sana Agnes. Unapata ya kwamba tukiangalia vizuri sana katika jamii yetu, unapata ya kwamba hawa ni akina mama zetu, au ni dada zetu, au ni mabibi zetu, na hata pia unapata ni marafiki zetu. Unapata ya kwamba ile responsibility kubwa kabisa mwanaume anakuanga nayo ya kwanza ni ya kumlinda mwanamke. Huwa ninasema kwa vile tuko na nguvu kama wanaume, ile responsibility muhimu sana ya kwamba sisi kama wanaume ni kulinda hawa wanawake, na tukiweza kuweza kuwalinda kwa ile nguvu tuko nayo, tunaweza kuwapea ile support ndio waweze kufanya hata kama ni ukipata kama hiyo kazi ya kukuwa kiongozi, ukipata kama ni baina ya kazi yoyote yenye wanafanya katika jamii, hata kwa usawa wao kama wanawake, ni ile support wanapata kutoka wanaume. Kwa vile hii support yetu haiko limited tu ya kwamba tunaonyeshana ya kwamba tuko na usawa wa kijinsia. Hapana, utapata ya kwamba kwa vile mwenzangu Emily aliweza kusema hapo awali, unapata kuna zile nafasi zenye mwanamke anaenda maternity, na pale nyumbani wewe ni kama wewe ni mume wake, actually wewe ni mume wake, unafanya nini pale nyumbani? Unampea support akiwa katika ile period ya maternity, akiweza kulinda mtoto. Utapata ya kwamba ako na vulnerability wakati huo, hana ile nguvu alikuwa nayo kama kitambo kabla aweze kuzaa na kupata mtoto, unapata hana ile nguvu. Sasa wewe kama mwanaume responsibility yako pale ni gani? Unapata tunafanya kazi ya kuwalinda, na si kuwalinda tu peke yake kama kusimama kama askari pale nje ya mlango ama kumlinda nyumbani. Unapata hata ile provision pale, unaona pia sisi tunasaidia pia katika provision. Unapata ya kwamba siku hizi watu wanapenda sana kupigania maneno ya equality to ile extent yenye unapata watu hawaangalii ya kwamba kila kesi iko na baina yake. Hatuna nguvu yote kwa usawa, lakini kwa kihaki na kwa kisheria tuko sawa kama binadamu. Sasa ile responsibility ya sisi kama wanaume ya kwanza kabisa yenye huwa ninaambia wanaume wote, ya kwanza kabisa inakuanga ya kulinda hawa wanawake, usiwadhulumu. Tunasema hakuna reason au hakuna sababu, hakuna ile excuse yoyote yenye tunasema unafaa umdhulumu mwanamke. Kwa vile wewe kama mwanaume, hii nguvu umepewa na Mungu, hii ya kwanza kabisa ni ya kulinda huyo mwanamke, na kutoka hiyo kumlinda ndio unapata kuna sehemu aina ya nye sasa huyo mwanaume anatokelezea kuweza kulinda huyu mwanamke. Utapata ya kwamba kama tunasema hii incident yenye ilikuwa imefanyikia Mheshimiwa Kawira Mwangaza, unapata ya kwamba badala ya wale wanaume pale kwa society weza kumlinda, unapata ni MP mmoja mwanaume ndiye alikuwa ameanza na kutoa remarks zenye zilikuwa zinamdhulumu Mheshimiwa Kawira. Na ongeza hata kuchimba uangalie vizuri, unapata ya kwamba hii ilikuwa tu ni remarks zenye zilikuwa zinafaa zisaidie kumtoa katika ile kiti ya uongozi, wakisahau ya kwamba bado kuna waniaji wengine wengi ambao wamesimamia zile viti za uongozi nchi nzima, ya kwamba ukikuja uanze kugonga huyu mwanamke kwa vile unamgonga na maneno yasiyo ya ukweli, kwa vile akiulizwa haya yote unaweza kuja useme mbele ya koti ya kwamba ni ukweli. Hakuwahi enda mbele ya kotini kusema ni ukweli. Alisimama tu mbele ya media akasema vitu anajisikia kusema na akatoka. Hapo alikuwa amekosea Madam Kawira kwa hiyo njia yenye tunasema sexualization. Na unapata ya kwamba hii haikuwa inafaa. Yeye kama mwanaume alikuwa anafaa kuwa amesimama kwa umbele, kama anauliza ana swala lolote Ya kiongozi, ya uongozi wa Kawira, angesema kwa kinagaubaga ya kwamba labda mheshimiwa amekosea hapa ama pale, lakini si yeye wa kwanza kuingiza maneno ya kumdhalilisha, kuleta maneno ya pale yenye tunasema ya bedroom ile ya kwanza kusema ya sio hali.
Asianze kuingiza maneno mengine ya kumdhalilisha.
Na unakumbuka ya kwamba hata bwana ya Kawira alikuwa amempea support sana wakati ameuania kiti wake. Kwa nini wewe mwanaume pale katika jamii ambaye unafaa uonyeshe wengine kukuwa role model wao, kwa nini wewe ndio umesimama kipaumbele kugonga huyu mwanamke on account of yeye kukuwa mwanamke? Hakumgonga kwa uongozi, hakusema uongozi wako iko na 1 2 3, hapana. Alikuja tu kumgonga kama mwanamke. Na ndio unapata kama venye wenzangu walikuwa wanasema, kuna yale maadili hapa hivi katika kijamii yenye ni kama tumeipoteza kidogo. Tumepoteza tu kidogo kwa vile tunasahau, tunadhani ya kwamba vita ya kijinsia ni nani ameshinda mwingine. Na unapata kuangalia kwa usawa vizuri kabisa, tunahitajiana sisi wote. Sisi wenyewe lazima sisi tuhitajiane. Kwa vile nikisema hata kwa ya mwisho, utapata kama sisi kama wanaume, sisi unapata ya kwamba sisi hatuwezi pata watoto, sivyo?
Kweli.
Lakini tukicheza ile responsibility yetu mzuri sana ya kulinda wanawake, tunaendeleza hata jamii ya watoto na kizazi kizima.
Na kizazi kizima.
Ndio, asante.
Aha. Bado nikisalia kwako, umetaja vizuri sana kwamba mwanamume anafaa kumlinda yule mwanamke, lakini tukiangazia mara nyingi pia huyu mwanamume pia ameshindwa hata kujilinda yeye mwenyewe. Tukiangazia kutoka kwa yule mtoto wa kiume, kuna mashirika mengi ambayo yamejitokeza na wengi wanaoendeleza hayo mashirika ni wanawake, mashirika ambayo yanalenga kumwinua mtoto wa kike. Nyinyi wanaume mko wapi? Ni nani anafaa kulaumiwa? Kwa sababu ukiangalia kama jinsi alivyotaja vizuri, swala la pombe na mihadarati, mwathiriwa mkuu ni mtoto wa kiume. Na wakati huyu mtoto wa kiume anapodhulumiwa ama anapoathirika, kwa mfano ni mume wangu, mimi nikiwa pale nyumbani ni mlevi, ameshindwa hata kunisaidia majukumu ya kulea hawa watoto. Kwa kweli hapo hajacheza karata zake ama hajatoa mchango wako vizuri. Kwa hivyo wakulaumiwa ni nani hapa? Kwa sababu mtoto wa kiume anaendelea kuathirika, nafasi ambayo inamnyima ile nafasi ama uwezo wa kumlinda huyu mwanamke, ni nani wa kulaumiwa? Bado nikisalia kwako Dennis, kabla, kwa sababu pia wao watachangia, kwa sababu hawafai pia kumwangalia tu mtoto wa kike na kumwacha yule wa kiume. Wote ni watoto wetu.
Ndio.
Ni nani wa kulaumiwa?
Aya, kuna hiyo swala yenye imekuwa tena imekuwa swala kuu sana. Wakati wowote wenye tunapigania haki za wanawake tunaulizwa, na mbona tulisahau wanaume? Wewe kwanza, wewe ni mwanaume,
Kabisa, mimi hata mimi huwa nauliza hilo.
mbona mumejisahau? Na tunasema tunaiweka ya kwamba utapata wanawake walipata ya kwamba wamedhulumiwa sana, wakashikana wengi dunia nzima, wakasema wacha tuanzishe mashirika yenye yatatusaidia kupigania haya mambo yetu, maslahi yetu, tuweze kupigania hata haki zetu.
Ehe. Tujipiganie.
Wanaume ndio utapata mara mingi, wanaume ndio watasema wamedhulumiwa, alafu watainyamazia pale. Haimaanishi ya kwamba hakuna mashirika yanayowasaidia. Utapata kuna mashirika yanayoshughulikia maslahi ya haki ya human rights yenye wanaume huwa wanaenda huko na wanapata usaidizi. Lakini ile yenye tunasema ya kwamba hii haswa inashughulikia maslahi ya kijana, maslahi ya wanaume kwa jumla, unapata huwa hakuna. Kwa vile kitambo kulikuwa na ile ilikuwa inaitwa maendeleo ya wanaume, lakini ukapata imefika mahali ikaweza kunyamaza, ikafifia pale, ikakufa. Na ile sababu kubwa utapata ni, na mara mingi hata huwa tunaelezewa, hata sisi tukiwa tunapigania haki za wanawake, tunaambiwa wanaume hawajapata ile sababu kabisa. Juu ukikaa kidogo utasikia mwanaume lazima jigambe, mwanaume lazima jikakamue, jikaze, mbona unalia na wewe ni mwanaume? Sasa unapata kabla watu waweze kuja kushikana waseme acha tupiganie haki za wanaume, watu washachoka. Wanasema hapa katikati, tulishaambiwa tujikaze kisabuni, sisi ni wanaume, tusilie, tusininie, tusipiganie vitu mingi. Sisi ndio ni kama sisi ndio tunafaa tuumie ndio wengine waweze kupata. Lakini unapata ya kwamba kwa vile swala hili limekuwa likizungumziwa sana, baina ya wanaume wanaweza shikana na wanawake, wafungue haya mashirika ndio waweze pia kusaidia Ile kizazi kipya yenye inakuja pia waweze kujua badala ya wanaume kupotea kwa mihadarati, kupotea kwa pombe, hata hii gambling ya kina SportPesa, badala ya wanaume kuweza kupotelelea hizi uraibu zenye hazisaidii, wanaweza kuwa wanapata ile mentorship kutoka wanaume ambao walikuwa kitambo, waweze kuwapatia ile mentorship ndio waweze kupanda.
Michezo ya kamari.
Kwa vile tulisema kwa kijumla, hii maneno ya kijinsia si vita, kwa vile hawa wanawake wakikuwa na wapate wale wanaume bado hawajatokota, nini nawafanyikia? Unaona, wale wanaume walikuwa wameumia, inakuwa tena kunakuwa na gap na itakuwa ni hivyo. Wakati huu tunapigania wanawake, wakati ule inakuwa ni wanaume. Ni lini itaweza kufika tukue kwa balance? Ndio.
Kutokana na hisia zake nimeona kwamba ni kama pia sisi wanawake tumelegea katika kumsaidia huyu mtoto wa kiume. Sijui kama mtakubaliana nami ama sijui, Emily, tuanzie nawe. Kwa sababu hata wakati mashirika haya yanapojitokeza utaona kwamba kama ni swala la sodo za hedhi wanapeleka, kama hata ni kama mavazi ya ndani ya mtoto wa kike yanapelekwa hata bila aibu.
Hapo
Sijapata shirika likipelekea mtoto wa kiume mavazi ya ndani, sijui kama kunalo.
Hakuna.
Mbona kuna aibu ama mtoto ni mtoto, au sio?
Hakuna. Mtoto ni mtoto, na kama vile Dennis amesema, mambo ya mtoto wa kiume inatakiwa pia kutiliwa maanani, na hilo jukumu si ya mwanaume, ni ya mwanamke.
Ehe. Mbona si mwanamume na mbona sio wote wawili?
Nasema kwanza ni mwanamke kwa sababu mwanamke ndio anakuwa na wakati mwingi na mtoto. Sasa wakati unaambia mtoto wa kiume ameenda pale ameumia, umwambie jikaze, wewe ni mwanaume. Huyo mtoto wa kiume hajui kukata mboga jikoni. Ule baba ya huyo mtoto akikuja nyumbani jioni, mama ako na shughuli huko na watoto, yeye akikaa pale akiangalia televisheni, atakaa siku mbili siku tatu, atarudi tena akaanza kupigiwa simu na marafiki awafuate huko nje, wanaenda kwa pombe huko nje. Lakini kama kungekuwa na program mahali kama ni nyumbani, mwanaume akiwa ni baba ya watoto na watoto wa kiume pia wanahusishwa kwa mambo ya nyumbani, then tutaweza kupunguza wanaume wenye wanapotelea wapi? Kwa vilabu, wenye wanafuata hizo njia potozi ama kushikana na vikundi za kuwapoteza, kwa sababu atakuwa anajua tukifika nyumbani hapa tutasaidiana, tukimaliza kula chakula mimi na mke wangu tutaketi pale tutazame sinema, ama tuketi pale tuwasiliane na watoto watuambie changamoto zao huko shuleni, tuwapatie mawaidha, tusikie vile kijana amesema, mvulana amesema, tusikie vile msichana amesema, tuweze kuwasaidia wakiwa pamoja, ili hata wakati watakomaa wakienda hapo mbele kupigania nafasi, badala ya kuhitimu kwa mambo ya shule, itakuwa sasa watakuwa wakipigania wakijua ule mwenye anaweza zaidi achukue hiyo nafasi. Ndio tukuwe na hiyo tunaita complementary relationships.
Kuwashirikisha wote wawili.
Wote wawili.
Aha. Masi, kuhusiana bado na swala hilo, na kama ulivyosema mwanzo tu, shirika la Ubani Trust linajihusisha sana na wasichana pamoja na wanawake. Watoto wa kiume wako wapi?
Haya, nakuja kwa swali hilo, asante, lakini ningependa kuchangia.
Kuchangia.
Mimi nafikiria tofauti kushinda kulingana na vile amesema.
Haya, tueleze.
Naona jukumu la ku nurture mtoto wa kiume. Yes, generally mwanamke ni responsibility ya kunurture, but jukumu la kuongoza huyu mtoto kijana ili ajue what it is to be a man ni responsibility ya baba.
Dennis atatuambia kama ni kweli ama
Sababu ya kusema hivyo ni kwamba first, responsibility ya, naona Mungu alipeana man responsibility, na Dennis ame explain vizuri sana ya kuprotect familia na kuprotect in many other ways, protecting, kuprovide nini, kupeana uongozo kwa familia ni jukumu la kwanza. Yes, ni complementary, lakini jukumu la kwanza ni mwanamume. Na ukiangalia familia isipokuwa huyu mwanamume asipokuwa healthy aingie kwa hii familia, hata huyu mwanamke akiwa healthy, hiyo italeta dysfunctional family. Na watoto wote, wanawake, wanaume ambao wamezaliwa kwa hiyo familia, because hiyo environment ilikuwa unhealthy, watabeba hiyo trauma yenye wanayo kwa ndoa zao, wataendeleza.
Wataendeleza.
So naona responsibility Ya wanaume ambao kwanza wamedeal na issue zao. Vile alisema wanaume wapendi kuongea. Takuta mtu amepitia shida lakini hataki kuongea. So ile ati kujikaza kiume nini, na ndani anaumia. Na akiendelea kuumia.
Lakini kuna njia za kuwawezesha kufunguka. Kuna vile tutawawezesha wafunguke. Labda nikimwonyesha mtoto wangu tangu akiwa mtoto wangu wa kiume tangu anapokuwa, ninamuonesha kwamba kuzungumza pia unafaa kuzungumza kama vile dada, kwa sababu kama iwapo una watoto wawili wa kiume na kike, huyu wa kike akitoka shuleni atakuelezea yaliyofanyika tangu asubuhi mpaka jioni.
Chenye kimefanyika.
Hata atakueleza labda alilia sijui mara ngapi. Wa kiume naye tu yuko tu kimya. Kuna vile ambavyo tunamwezesha kuzungumza. Dennis, kuna vile tutakuwezesha ufunguke. Na kama jinsi alivyosema, ni mwanamume aliye katika nafasi nzuri ya kumsaidia sana huyu mtoto wa kiume.
Okay. Utapata ya kwamba hili swala katika familia ni nani ambaye anafaa kusaidia sana sana mtoto wa kiume.
Na pia tukiangazia swala la familia iliyo na mzazi mmoja, na mara nyingi utapata ni mama.
Familia. Familia actually utapata ya kwamba familia mengi siku hizi iko na mzazi mmoja, inaweza kuwa baba, mama, lakini asilimia kubwa sana ni akina mama ndio wanabaki na watoto.
Na watoto.
Ndio utapata ya kwamba katika hii single parent, tunaita single parent families, ile kikwazo kubwa sana ni wapi mwanaume katika kuweza kusaidia kuipa uongozi kwa kama kuna mtoto kijana kwa ile familia, na hata pia mtoto wa kike, si mtoto kijana peke yake, kwa vile mtoto wa kike pia lazima aonyeshwe kuna vile mwanaume atakuwa anakuongoza ama kuna venye atakuwa anakutreat katika maisha, ndio usiwe umefanyiwa ile treatment ya madharau ukadhani hii ndio maisha ya kawaida.
Ni kawaida tu mwanamke anafaa kufanyiwa hivi.
Hii ndio kawaida. Na inarudi pale kwa ile mazungumzo yetu ya kwamba ile maneno ya kijinsia si vita, ni ile yenye watu ni usawa fulani yenye inaweza saidia wanaume na wanawake waweze kuishi kwa umoja. So utapata ya kwamba ile wasiwasi yenye tuko nayo siku hizi ni kuna role models wengi, kuna wanaume wengi wenye wanaweza peana hiyo space ya kukuwa role model katika familia hizi single parent families. Si lazima ikuwe ni baba mzazi, kwa vile unajua pia kuna pia ile maneno ya kama mwanamke amebaki mjane, sasa huyo basi ni nani atasimama, kwa vile yule mwanaume aliaga, basi ni nani atasimama pale? Utapata kuna mandugu pale pia. Juu mara mingi watu sema tu lazima ikuwe ni baba, na unapata kitambo mtoto alikuwa analelewa na jamii.
Mtoto alikuwa wa jamii.
Mtoto alikuwa wa jamii. Siku hizi nadhani
Hata ikija ni kuadhibiwa, jirani angemwadhibu mtoto na haingetokea kesi.
ndio. Yeah, kitambo siku hizi imekuwa shida kwa vile jamii yetu imebadilika sana.
Siku hizi thubutu.
Kila mtu amekuwa ni kwa upweke. We shughulika na maisha yako, we pambana na, tunaita kupambana na hali yako.
Hali yako.
Hiyo ndio unapata ndio ile tunasema gumzo la mtaa, kupambana na hali yako. So unapata ya kwamba katika hii hali ya kupambana na hali yako, watoto wamesahaulika. Si kama kitambo tungeona tu mtu anatuseme wacha tumwambie okay, hii ndio njia yenye maisha inafaa iende, hivi ndio, hata kama baba yako hayuko mwenye atasaidia kusimama, kwa vile unaweza pata pia baba anaenda ako huko nje anang'ang'ana kutafutia familia.
Kutafuta.
So kuna labda ndugu yake ule mjomba pale mwenye atakuwa karibu na seme wacha nisaidie nionyeshe huyu kijana venye mtu anafaa ajilinde kama mwanaume.
Hata pia babu.
Hata babu pia, by the way, hata babu pia anashughulika pale, unapata labda ni jirani tu rafiki, na unapata hii yote inarudi kwa ni maadili gani tuko nayo katika jamii, ni maadili gani ambayo yenye tunasema tumesahau, ya kwamba siku hizi ukiona tu hata jirani amekaribia mtoto wako unaogopa. Unajua si kama kitambo. Kitambo ungejua nani ndiye ako na yeye, oh ni Dennis, hiyo ni sawa, anamlinda.
Hata sina wasiwasi.
Siku hizi unaogopa, ulisema ni nani? Wacha nikuje nikae tu karibu. Unaona kwa nini inabidi tumekaa karibu? Inarudi pale kwa maadili yetu. Si tu kijinsia peke yake, ni nani huyu anafaa alinde huyu, kwa vile kuna yale utapata kuna zile lessons zenye mzazi anaweza kuwa ndio yeye si kike ama si mwanaume, lakini bado anaweza impart Kwa watoto wake. Kwa vile tunasema society yetu haiko 100% ati kila kitu iko vile kila mtu alikuwa anatarajia. Na kwa vile tuko na hii broken nature ndani ya familia zetu, tunajaribu kutumia ile 60%, ile 70% yenye tunaweza pata pale ndani ya kusaidia hawa watoto waweze kukua. So ile swala kubwa kabisa si ni jinsia gani ambayo inafaa ifanye nini pale katika nyumba, ni ile kuu kabisa ni maadili yetu ilienda wapi. Juu ni haya maadili ndio inatusaidia kuweza kulinda mafamilia zetu. Kwa vile naweza nikapeana example moja yenye nimeona ilikuwa ni news, ni last week ama last week but one, yenye mwanaume alikuwa anajaribu kuharakisha bibi yake na watoto waende kwa nyumba, kumbe ile dhana yenye alikuwa nayo ni wiki jana.
Ni wiki jana.
Unapata ya kwamba ile yenye alikuwa nayo katika roho ni kuwamaliza wote, na alishindwa kuwamaliza wote, akamaliza tu sehemu, akabakisha mtoto mkubwa na bibi, kisha akapatikana ni wiki huu kama alikuwa amejitoa maisha.
Watoto na mke. Ni wakati huo tu.
By the way, alipotea alafu akawa amepatikana kwa muda.
Akapatikana kichakani.
Ameenda akajitoa kimaisha. Sasa ikifika wakati na huyu ni baba mzazi mwenye anafaa alinde boma, swala inakuwa ni utabaki ukijiuliza kama ule ndiye alikuwa baba mzazi, sisi wengine na jirani na ule ni baba mzazi, baba wale wenye watoto wanaita dadi pale ndani.
Na jirani atafanyaje? Haya. Mzazi.
Inamaanisha ya kwamba tuko na swala kubwa sana ya kujibu.